Jina langu naitwa Musa Ruhamba, ni afisa muuguzi msaidizi kutoka katika kituo cha Platinum Medical Care Morogoro. Leo nitaomba tuzungumzie umuhimu wa kadi ya kliniki ya mama mjamzito pindi anapoanza hudhurio la kwanza la safari yake ya ujauzito. Kwanza kabisa tutambue kuwa kadi ya kliniki ya baba, mama na mtoto ni kliniki ambayo ipo kisheria kupitia Wizara ya Afya, kitengo cha afya baba na mtoto, ambapo mama mjamzito pindi anapoanza hudhurio lake la kwanza, basi ni muhimu sana kuweza kuambatana sambamba na mwenza wake au mume wake. Hivyo basi vipo vipengele kadhaa ambavyo nitavigusia siku ya leo katika kadi hii ya mama mjamzito pindi anapoanza hudhurio lake la kwanza. Kwanza kuna sehemu ambayo tunasema inakusanya demographic data au zile taarifa muhimu za mama mjamzito, ambapo taarifa hizo ni pamoja na jina la clinic, ni kliniki gani ambayo anahudhuria mama huyu. Lakini kipengele cha pili ni jina la mama mjamzito, jina kamili ambalo litabeba jina la kwake, jina la baba yake pamoja na jina la babu yake. Na sehemu ya tatu tunasema kwamba ni umri wa mama mjamzito, ili kuweza kutambua ni ushauri gani ambao anaweza kupatiwa kulingana na umri wake, kulingana na ujauzito wa ngapi. Lakini sehemu ya nne ni kimo chake cha urefu wa mama mjamzito. Zipo baadhi ya hali ambazo zinaambatana sana au zinahusisha sana hali ya urefu au kimo cha mama mjamzito. Lakini sehemu nyingine ni elimu ya mama mjamzito, amefikia elimu gani? Lengo la kuuliza hivi ni kuweza kupima uelewa na ili kama kutakuwa kuna changamoto yoyote kuweza kuongeza maarifa zaidi kwa mama huyu kipindi anapokuwa anahudhuria kliniki. Lakini sehemu nyingine ni kazi ya mama mjamzito. Lengo la kuuliza swali hili la kazi ya mama mjamzito ni kuweza kupata ushauri zaidi, aidha kazi yake anayoifanya inaweza ikaathiri vipi ujauzito wake kipindi chote cha miezi 9, na kama itakuwa na athari zaidi basi atashauriwa kuweza kupunguza au kuacha kazi hiyo hapo kwa muda mfupi. Lakini sehemu nyingine ni jina la mume wake au mwenzi wake. Hizi ni taarifa muhimu sana sana kwa mahudhurio ya kliniki, kwa sababu vipo vipimo ambavyo wanatakiwa kufanya wote wakiwa pamoja kipindi cha hudhurio la kwanza. Na kipengele kingine ni umri wa mume wake au mwenzi wake. Kingine ni elimu ya mume wake au mwenzi wake. Na vile vile huwa tunapenda kusisitiza sana kuweza kutambua kazi ya mume, anafanya kazi gani. Kipengele cha pili ni kuhusiana na habari au taarifa muhimu kuhusu uzazi uliotangulia kwenye kadi ya kliniki ya mama mjamzito. Kipengele hiki huwa tunasisitiza sana kuweza kupata taarifa muhimu kutoka kwa mama juu ya hali ya ujauzito wake uliotangulia. Aidha, kama atakuwa hajapata ujauzito, basi sehemu hizo hapo tutaziacha wazi, na kama amewahi kupata ujauzito, basi tutaziomba taarifa hizo kuweza kuzijaza hapo. Nini muhimu wa kuweza kupata taarifa hii, au hapa tunapata taarifa gani? Taarifa ambazo ni muhimu sana huwa tunauliza kwamba ujauzito huwa ni mimba yake ya ngapi katika hudhurio ambalo amekuja, ili kuweza kutambua kuwa kama kuna changamoto ambazo alizozipata katika ujauzito wa kwanza na zilisababishwa na nini, tujue namna gani ya kumsaidia. Lakini vile vile tunauliza swali kwamba umezaa mara ngapi. Lengo la kuuliza hivi, bado tunahitaji taarifa zaidi kuweza kujua ni changamoto gani ambayo uliipata katika ujauzito uliopita, au kuna yapi ambayo yalikukuta katika ujauzito uliopita. Kipengele kingine ni unauliza watoto walio hai. Wapo ambao wamejifungua mara mbili, mara tatu, lakini watoto walio hai aidha ni mmoja au wawili. Huwa tunataka kujua kwamba ilikuwa ni sababu gani ya kifo cha mtoto huyo. Aidha alifariki akiwa katika umri mdogo na sababu yake ilikuwa ni nini, au alifariki akiwa baada tu ya mama kujifungua mtoto akafariki. Kwa ni taarifa muhimu ambazo huwa zinahitajika sana katika kadi hii hapo ya kliniki ya mama mjamzito. Lakini pia tuna kipengele cha tunauliza kwamba ni idadi gani ya mimba zilizoharibika. Tunataka kujua ni idadi ya mimba ngapi ambazo zilizoharibika. Aidha katika safari yake ya ukubwa, kipindi ameanza kupata ujauzito, kuna sehemu yoyote ambayo alipata changamoto ya ujauzito kuharibika, na nini ilikuwa sababu kuu ya ujauzito huo kuharibika. Lakini vile vile tunapenda kujua mwaka gani mimba iliharibika. Mimba hiyo iliharibika mwaka gani? Ni miaka mingapi baada ya mimba kuharibika ameweza kunasa ujauzito mwingine. Hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana kupata taarifa za mama mjamzito katika kadi ya kliniki ya mama mjamzito. Sehemu ya tatu ya kadi ya mama mjamzito huwa tunauliza vidokezo, tunasema ni vidokezo vya kuchunguza kwa wajawazito wanapofika kliniki kwa mara ya kwanza. Katika kadi ya mama mjamzito kuna kipengele cha kuuliza vidokezo. Moja ya vidokezo ambavyo huwa maswali ambayo tunauliza ni pamoja na umri wa mama mjamzito. Kwa wale ambao wenye umri wa chini ya miaka 20 huwa kuna ushauri ambao wanapatiwa, lakini vile vile kwa wale wenye umri zaidi ya miaka 30 na kuendelea huwa kuna ushauri nao pia wanapatiwa ili kuweza kuchukua tahadhari, kuepukana na hatari ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini vile vile kuna swali ambalo huwa tunauliza, ulijifungua lini, aidha miaka 10 au zaidi toka mimba ya mwisho. Kwa wale wenye umri zaidi ya miaka 30 huwa ni swali ambalo ni la msingi sana. Lakini vile vile tunauliza ni njia gani ambayo mama alitumia, alijifungua. Alijifungua kwa upasuaji, alijifungua kwa msaada wa kutumia labda vacuum, au alijifungua kwa kawaida ambayo tunaita SVD. Lakini vile vile huwa tunauliza mimba kuharibika au kuharibika kwa mimba mbili au zaidi ili kuweza kupata sababu ya msingi. Zipo sababu ambazo anaweza akazieleza mama mwenyewe na zipo ambazo hawezi kuzitambua isipokuwa mtaalamu wa afya. Sehemu nyingine ni sehemu ya nne, huwa tunauliza taarifa zaidi za wajawazito kwenye kadi hiyo ya kliniki ya mama mjamzito ni pamoja na aidha kama mama atakuwa na mimba zaidi ya 5, anatakiwa kushauriwa na kuelekezwa kwamba ni wapi ambapo yeye anatakiwa kwenda kwa ajili ya huduma za kujifungua. Lakini huwa tunaangalia kuwa aliweza kupata changamoto ya kutokwa na damu nyingi kipindi cha kujifungua, ili kuweza kubaini kwamba kuna changamoto zingine ambazo ziliweza kutokea kipindi hicho cha nini cha kujifungua. Lakini vile vile katika kadi hii kuna sehemu ambayo ni muhimu sana, kila mmoja, kila mama mjamzito anapaswa azingatie, na huwa tunasisitiza sana kuweza kujipanga pindi ambapo wenza au mke na mume mama anapopata ujauzito, pindi wanapoanza kuhudhuria clinic, ni muhimu sana mama kuambatana na mwenza wake. Na hapa ni kipengele cha vipimo ambavyo ni muhimu kwa kila mmoja. Huwa kuna vipimo ambavyo ni lazima kwa hudhurio la kwanza watu hawa wawili wavifanye. Vipimo hivyo, na kwanza unatakiwa kuangalia kundi la damu, makundi ya damu ya wote wawili, yani blood grouping and cross matching, kuweza kuangalia makundi ya damu ya wote wawili ili kuweza kujiridhisha au kuthibitisha kwamba kama kutakuwa kuna utofauti baina ya makundi haya mawili, kuweza kuchukua tahadhari na kupatiwa huduma stahiki. Lakini kipimo kingine ni kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wanafanya mama mjamzito anafanya pia anacheki afya kwa kucheki virusi vya ukimwi ili kuweza kulinda afya ya mama na mtoto katika kipindi chote cha ujauzito. Na endapo kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, basi lazima wenza hawa wawili wote wafahamishwe, wapewe elimu ya afya na kuweza kupata ushawishi wa kuanza kutumia dawa stahiki ambazo zinahitajika au zinatakiwa wao kama wenye changamoto hiyo kufanyeje, kutumia dawa hizo. Lakini kipimo kingine tunapima malaria kuweza kuangalia maambukizi ya Plasmodium ambao wanaweza wakaleta athari kipindi chote cha ujauzito endapo kama malaria kama mama atakuwa ameathirika na maambukizi ya malaria hatotibiwa inavyotakiwa, ipo changamoto ambayo inaweza ikampata mama na kuathiri vile vile afya ya mtoto kipindi cha ujauzito. Lakini kipimo kingine huwa tunapima wingi wa damu, hemoglobin concentration, kuweza kuangalia ni kiwango gani cha damu ambacho mama huyu anacho. Kama kitakuwa ni kidogo chini ya 8.5, basi mama huyu anatakiwa kuweza kushawishiwa au kupewa elimu zaidi ya kuhakikisha kuwa anatumia vyakula ambavyo vitaongeza damu yake na kuiweka katika hali ambayo ni bora zaidi. Na kipimo kingine ni kuangalia maambukizi ya magonjwa ya zinaa, wanaita VDRL au RPR. Vipimo hivi hapa ni kuweza kuangalia kwamba aidha katika hawa wawili, mume na mke, ni nani ambaye atakuwa ana changamoto yoyote katika magonjwa ya zinaa au magonjwa ya kujamiiana, ili kuweza kupata msaada wa haraka na kupatiwa matibabu ya haraka kuweza kuepusha maambukizi ambayo yanaweza kumuathiri mtoto kipindi cha ujauzito. Lakini vile vile huwa tunapima mkojo. Katika mkojo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinazingatiwa na ni muhimu sana katika kila hudhurio mama mjamzito awe na mwendelezo wa kupima mkojo ili kuweza kuangalia kuna changamoto gani katika mkojo. Kipimo kingine ni muhimu sana kupima shinikizo la damu la mama mjamzito, yani blood pressure, ili kujiridhisha kwamba kama kuna changamoto yoyote katika mzunguko wa damu kuweza kumpa msaada wa haraka wa matibabu na ushauri wa lishe gani bora ambayo anaweza kutumia kwa ajili ya kulinda mzunguko wake wa damu. Kitu kingine ni kupima uzito, na uzito huwa tunapima kila hudhurio ili kuweza kuangalia trending yake kwamba aidha uzito unashuka au unapanda na ni kipi ambacho kinasababisha hali hii hapa kutokea. Utaangalia sukari kwenye mkojo, utaangalia albumin kwenye mkojo, lakini vile vile mama atafanyiwa kipimo cha tutaangalia kimo cha mimba kwa wiki na tutaangalia mlalo wa mtoto, kimo cha mimba kitangulizi au kuanzia wiki ya 36 tutaangalia kitangulizi, lakini vile vile ziko dawa ambazo mama mjamzito anatakiwa kupatiwa katika mahudhurio yote. Mama mjamzito pindi atakapofika katika kliniki ya baba mama na mtoto, ni muhimu sana kupatiwa prophylaxis au ni dawa ambazo zinamtengenezea kinga mama dhidi ya maambukizi ya magonjwa mbalimbali, ambayo mara nyingi sana huwa anapatiwa dawa za malaria na dawa ambazo zimependekezwa na umoja na shirika la afya la kimataifa kupitia Wizara ya Afya, kitengo cha afya baba mama na mtoto. Huwa anapatiwa SP ambayo ni sulfadoxine pyrimethamine kwa ajili ya kuweza kumlinda mama dhidi ya kumlinda mtoto dhidi ya maambukizi ya malaria yatakayompata mama. Lakini vile vile kuna dawa ambazo anapatiwa, dawa za minyoo, anapewa mebendazole dozi ya kwanza kwa ajili ya kuweza kumlinda na maambukizi ya minyoo. Na dawa zingine ambazo anapatiwa dawa za kuongeza damu na kuimarisha mifupa ambayo inaitwa ferrous sulfate and folic acid kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa damu na kuweza kulinda au kurutubisha mifupa ya uumbwaji wa mtoto. Na zipo chanjo ambazo anapatiwa mama, anapatiwa chanjo ya tetanus, TD wanasema, ambayo lengo ni kuweza kumlinda mama na mtoto kwa ajili ya changamoto yoyote atakayoipata kipindi cha ujauzito, Asiweze kuathiriwa na tetanus au Clostridium tetani. Sasa tuje kuangalia katika kipengele cha ushauri. Ni ushauri gani ambao mama anapatiwa? Mama anapatiwa ushauri kwa vipengele takribani 4 au 5. Kipengele cha kwanza, mama mjamzito atapewa ushauri au kueleweshwa kuhusiana na dalili za hatari kwa mama mjamzito. Dalili hizi ni muhimu sana sana kwa kila mhudumu pindi anapompokea mama mjamzito kuhakikisha kuwa mama mjamzito anazielewa na kuweza kuzieleza katika hudhurio la kwanza na mahudhurio yanayokuja kuweza kusoma kwa pamoja ili kuweza kutambua kuwa ni zipi ambazo zinaweza zikatokea mama asitambue na zipi ambazo anazifahamu. Hiyo itasaidia kuepusha vifo vya mama wajawazito pasipokuwa na sababu za msingi kwa kulingana na dalili ambazo zinaweza zikamkuta mama huyu hapa. Lakini vile vile elimu ya pili ambayo anatakiwa apewe mama mjamzito ni kuhusiana na elimu ya uzazi wa mpango. Ni njia gani ya uzazi wa mpango ambayo yeye anapendekeza kuitumia baada ya yeye kujifungua ili iwe rahisi kwa wahudumu wa afya pindi mama atakapojifungua asaidiwe kwa haraka kipindi akiwa bado yupo leba. Na ushauri namba 3 ni maandalizi binafsi ya kujifungua. Mama anapaswa apewe elimu ya maandalizi ya kujifungua, na hapa ni kipengele kipana sana ambacho kila mmoja anapaswa kukitambua, maandalizi ya kujifungua, maandalizi binafsi ya kujifungua kwa mama mjamzito. Kipengele kingine ni kupewa elimu ya magonjwa yatokanayo na kujamiana au matumizi sahihi ya mpira. Kwa hiyo hivyo ni sehemu za muhimu sana ambazo mama mjamzito anapaswa kupewa ushauri unaofaa katika kipindi chake chote cha ujauzito. Lakini ushauri mwingine, sehemu ya nne ni sema kwamba ni ushauri juu ya ulishaji wa mtoto. Mama anapaswa kupewa elimu ya lishe bora ya mtoto, kwamba mama anapojifungua anapaswa kumnyonyesha mtoto punde tu baada ya kujifungua, lakini vile vile ahakikishe mtoto wake ananyonya ndani ya miezi 6 maziwa yake pekee, maziwa ya mama pekee, ni exclusive breastfeeding, bila kumpatia kitu chochote cha ziada. Hii itaweza kusaidia kuepusha magonjwa nyemelezi kwa mtoto katika kipindi cha uchanga, kwa sababu bado mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula ni dhaifu sana. Lakini vile vile mama anapaswa kupewa ushauri juu ya lishe ya mtoto, juu ya ufuasi, kuweza kufuatilia ukuaji wake wa mtoto, namna gani amnyonyeshe mtoto, ni position gani ambazo anatakiwa kwanza yeye kukaa, lakini vile vile ni position gani ambayo ni rahisi na salama kwa yeye kumshika mtoto wake, ili kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza yakatokana na namna ya unyonyeshaji kwa mama, lakini vile vile changamoto ambayo inaweza ikasababisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuwa na shida kwa mtoto kipindi cha uchanga huo hapo. Na dawa ambayo hupewa mama mjamzito kwa ajili ya kujikinga na maambukizi, kumkinga mtoto na dhidi ya maambukizi ya malaria, dawa ambayo imependekezwa na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya baba na mama na mtoto ni sulfadoxine pyrimethamine, ambayo ni vidonge vitatu ambavyo mama hupatiwa kwa ajili ya kumkinga mtoto dhidi ya maambukizi ya malaria. Hii tunaita kama prophylaxis au intermittent prophylaxis treatment ambayo hupewa mama kwa ajili ya kumlinda mtoto dhidi ya maambukizi ya malaria. Dawa hii hupewa vidonge vitatu ambavyo vidonge vyote hivi hapa huvimeza mara moja kulingana na umri wa mimba ulivyo. Na dawa ambayo si pendekezwa, ambayo haijapendekezwa kupatiwa mama Mama mjamzito anapopatwa na maambukizi ya malaria hatumpatii artemether lumefantrine au ALU kulingana na hali yake ya ujauzito na complication ambazo zinaweza zikatokea baada ya kumpatia dawa hii hapa. Kwa hiyo dawa pendekezwa kabisa ni ambayo atapewa mama mjamzito ni hii hapa, sulfadoxine pyrimethamine au SP. Sasa hii Sulfada ni kiwanda tu, lakini zipo aina tofauti tofauti ya hizi SP. Miongoni mwa vipimo ambavyo tunafanya katika kliniki ya mama, baba na mtoto ni vipimo muhimu sana ambavyo kiujumla hutupa dira halisi ya nini ambacho tunapaswa kukifanya kwa mama mjamzito katika hudhurio la kwanza na mahudhurio mengine yajayo mpaka kufikisha miezi 9. Sasa nitaomba nikaribishe mtaalamu wa teknolojia wa maabara kwa ajili ya ufafanuzi juu ya namna gani vipimo vyetu vya kliniki ya baba, mama na mtoto vinachakatwa katika chumba cha maabara.
Kwa majina naitwa Tukili Albert Kikoti, mteknolojia maabara katika hospitali ya Platinum. Moja ya vipimo anavyotakiwa kufanyiwa mama mjamzito, huwa tunafanya screening ya malaria, tunafanya screening ya HIV, tunafanya screening ya magonjwa ya zinaa au VDRL, tunampima wingi wa damu, tunampima grupu la damu na mkojo pia, ili kwa ajili ya kuangalia proteins.
Basi haya, inshallah.
Na mpaka kufikia hapo tunahitimisha kipindi hichi cha Ijali Afya Yako, na ulikuwa naye Dr. Musa Ruhamba akishirikiana na Dr. Tukili Kikoti. Hii ni sauti yake Musab Suleiman Filambi.